Assalamu alaikum ndugu wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Chief Kulunge Online TV. Leo tumetembelewa na mgeni wetu hapa kwetu studio, na mgeni wetu ni Amirat kutokea Malawi, na ningependa ajitambulishe mwenyewe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Amirat, naona ulitutafuta kabla ya kipindi hichi na ukatuomba uonane na sisi Chief Kulunge Online TV, kwani na wewe una mambo yako ama machache ya kuwafikishia watazamaji wetu, kwani nadhani wewe ni mshabiki wetu mmojawapo ambaye unafuatilia sana video zetu, na naamini umefika sehemu sahihi, na kama una ujumbe wowote kufikishia jamii, unaweza ukazungumza na watu watakusikiliza na watatoa komenti zao, na kama watakuwa na maswali tutakutafuta, utawajibu tena kwa kipindi kijacho.
Shukran sana, alhamdulillahi rabbil alamin kwa kufika studioni kwenu. Natumaini na nyinyi pia mmefurahi kufika kwangu. Mimi natokea Malawi na shughuli zangu kule za kiofisi, lakini mimi ni Mtanzania. Kwa hivyo nimefuatilia sana chaneli yenu. Kuna chaneli mbalimbali nazifuatilia, na hii nikapitia, alhamdulillah, nika Chief Kulunge Online TV, nikaona mada zenu mbalimbali, nikafurahishwa kwa sababu ni mada za kitiba, na mimi katika fani hiyo nimo, alhamdulillah. Nikaona na mimi ni share na nyinyi nicho nacho, na bahati nzuri nashukuru Mungu mmenipokea salama, alhamdulillah. Mimi nitaka nitoe kama sadaka jambo langu nililokuwa nalo katika jamii. Nimeona nitoe sadaka dawa hii hapa, kwa sababu kuna changamoto nyingi sana zinatokea. Hii tatizo la kukojoa kitandani, watoto wakubwa wanaokojoa kitandani, wengi wao wametumia dawa na huwa wananifuata mimi kule, maana nasema kama ushahidi, maana kuna watu nimewatibia kwa dawa hii, nitakawatajieni. Watu wengi kwa wakitumia dawa ya ndevu za mahindi, ndevu za mahindi wanachemsha wanakunywa. Kuna maji ya mchele wanatumia, lakini hajatimiza tatizo lao likatibika. Sasa na mimi waliponifuata nikawapa dawa hii ambayo na nyinyi nataka niwapeni hiyo, miongoni mwa moja ya sadaka kutoka Malawi kuwafikia nyinyi watu wa Chief Kulunge Online TV. Dawa hii inaitwa, ambayo ni maarufu sana, inaitwa giligilani. Nikisema giligilani hakuna mtu atakayekuwa ni mgeni na neno hili giligilani, kwa sababu giligilani ni kiungo cha mboga, cha mchuzi, cha pilau. Wale watu wa jikoni nadhani wananifahamu vizuri sana swala la giligilani. Sasa giligilani kwa upande mwingine ni tiba, ni tiba inayotibu tatizo hili la watu wanaokojoa kitandani. Unaifanyaje giligilani? Unaitumia vipi? Ni hivi, nifuatilie vizuri ili uweze kujisaidia wewe nyumbani, uweze kumtibu mwanao, wewe dada unayekojoa kitandani, aidha kaka, aibu imekuisha kuanzia leo biidhnillah. Kwa mtu mzima utanunua giligilani kilo moja. Ile kilo moja ukishafika nayo nyumbani, kate nusu. Nusu utaitumia ndani ya kipindi cha siku mbili au tatu, na nusu nyingine utamalizia siku zilizobakia. Kama tatizo litakuendelea basi utatumia tena kwa mara nyingine. Lakini tatizo hili huwa linatibika ndani ya siku tatu tu, tatizo lako litakuwa limeisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa ukishachukua giligilani yako, ukishakata nusu kwa mtu mzima huyo, utachemsha ile nusu yako, utaichemsha ndani ya maji lita moja. Lita moja itachemka sana sana. Alafu utakunywa robo kikombe, yani kikombe cha kahawa. Kikombe cha kahawa asubuhi, kikombe cha kahawa jioni, kwa siku tatu. Alafu utakaa ukijiangalizia kwamba maendeleo yako yako vipi. Then kama utaendelea shida itakuwa imerudia tena, utakunywa tena hiyo nusu iliyobakia. Lakini dawa hii dozi yake ni mwisho mara tatu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unakuwa umepona, na ndio maana nikaona niishare na nyinyi. Kwa mtoto matumizi yake, utanunua mzazi nusu kilo ya giligilani. Nusu kilo ya giligilani ukishafika nayo nyumbani utaikata pia kiasi robo kwa robo. Robo kwa robo hiyo utaifanya hivyo, utachemsha robo kumnywesha mtoto Kikombe hicho cha kahawa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, ndani ya siku 3. Sawa eh? Ndani ya siku 3 hizo insha Allah utaona majibu mazuri kwa mtoto, kwa sababu giligilani ile ina vitu ambavyo Mwenyezi Mungu avijalia. Sisi nikafafanua zaidi, lakini itosheke kwamba ni tayari nitakuwa ni tiba kwako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Giligilani hiyo hiyo inaweza kukusaidia kwa mwanamke sasa ambaye aliyekunywa ile giligilani, inaweza kumsaidia zaidi kwenye sehemu zake za fariji. Fariji maana anamaanisha uke. Utakusaidia mwanamke wewe ambaye tayari ushafika umri wa kuolewa au tayari umeshaolewa, itakusaidia kuweka sawa mazingira yako ya huko. Kwa hiyo ni darasa lingine la kurekebisha hizo darasa nyingine zaidi. Kwa leo natibu, unatoa dawa hii kwa ajili ya kikojozi tu basi.
Shukrani sana Amirat wetu, naona safari ilikuwa ni ndefu sana mpaka kutufikia, na insha Allah Allah akakufanyia wepesi mpaka umefika kwenye studio yetu, na nimeona umetoa funzo kubwa sana, kwani hili ni tatizo ambalo linawagharimu watu wengi sana, wapenzi watazamaji, na Amirat wetu leo amekuja na tiba kama hiyo ya watu wanaojikojolea kitandani, ama kwa sisi Waswahili tunapenda kusema vikojozi ama wazee wa kulibwanda. Hiyo ni tiba imetolewa na Amirat hapa. Mpenzi msikilizaji, naomba huo unafuatilia sana chaneli yetu, kwani tunapokea wageni wengi wengi wengi, ikiwemo kama Amirat hapa, na wageni watazidi kuja wengi, na kila mtu ana ujuzi wake mbalimbali, ana msaada wake. Wengine watakuja kwa ajili ya kutoa mawaidha hapa, mkae muwasikilize kama hivi mawaidha anatoka na tiba mnapata. Kwa kila yani mnapata faida engo tofauti tofauti. Mimi nisiongee sana, nimshukuru sana Amirat. Pia Amirat, kabla tujamaliza, labda nikuulize kitu kimoja hapa.
Naam.
Umezungumzia dawa ya mtu anayejikojolea kitandani na ukasema tiba yake ni giligilani.
Ndio, kojozi. Ndio.
Hii giligilani haiwezi katumika kama tiba, kama kinga kwa yule mtu ambaye labda mtoto ambaye bado hajaanza kujikojolea, ila sasa ukaitumia kama kinga, baadaye sija akaja ikatokea akawa anajikojolea kama wengine wanavyokuwa wanajikojolea.
Sahihi.
Hii inaweza ikafaa ama isifae.
Naam, hakika hii inafaa na ni swali zuri sana, mashallah. Inafaa kwa sababu tunatakiwa tuanzie watoto wakiwa wadogo, tofauti na ikiwa imeshakuwa mkubwa ikampa fedheha, kwa sababu atapona, lakini ameshapata fedheha. Kama ni mkubwa ashafika umri wa kuolewa, ataona aibu kuolewa kwa sababu da, nitaolewaje na mimi nakojoa, nitaoaje na mimi kikojozi, nitavumiliwa? Maana sasa hivi ndoa zenyewe zimekuwa za mitihani, nitavumiliwa na hii hali yangu? Lakini tukumbe tukimwaza mtoto akiwa mdogo, mashallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itamweka sawa hii, haitomuathiri atakati itakaishia akiwa vile vile mdogo. Kwa hiyo mzazi, ile robo unayomkatia mtoto utakuwa unampa kila baada ya mwezi au baada ya miezi mitatu, unampa mtoto kijiko kile kikombe chake cha kahawa, na kama kinywaji fulani, lakini kinywaji chenye tiba. Sawa eh? Inakuwa kinywaji chenye tiba. Kwa hivyo nashauri wazazi wafanye hivyo wakiwa watoto ni wadogo, wafanye hivyo. Ukiachana swala ile la kuanza kumpanga mapema na nini, lakini dawa ya kutibu kikojozi ni giligilani, asilimia kubwa sana. Hizo asilimia zilizobakia tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Basi wapenzi watazamaji, nadhani mshapata faida kubwa sana hiyo, na mlishaambiwa, watu wengi mshatumia ndevu za mahindi kuzichemsha na kunywa mkazani itatibu tatizo hilo. Wengine mkatumia maji ya mchele mkazani itatibu tatizo hilo, lakini ikashindikana. Basi hii ni dawa nyepesi sana na hakuna asiyejua, labda tu unaijua ila hukujua kama ni tiba. Basi leo ushafunuliwa, ushajua hii ni tiba, unaweza ukaitumia. Pia ni kinga kwa wale ambao bado hawajaanza tabia hiyo. Unaweza ukawa saizi unajiona mzima, baadaye ukashangaa hilo tatizo linakukuta. Si kila mtu anayekutwa na tatizo kama hili labda anapenda, hakuna. Na ukiona wewe haikugusi, haupo nalo, lakini jua kuna ndugu yako, jirani yako, mwanao, aidha linaweza likamkuta tatizo kama hili na video kama hii ukaikumbuka. Hivyo niwakumbushe, msisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube Chief Kulunge Online TV, nawapenda sana. Pia msisahau kunifollow Instagram, TikTok, natumia jina hilo hilo Chief Kulunge Online TV. Nawapenda sana wapenzi watazamaji wangu. Madam Amirat, naomba ututembelee Kadri uwezavyo, uje na madini mbalimbali tuwape faida wapenzi watazamaji wetu.
Asante sana, mashallah, asante sana. Basi msijali kwa sababu nina vitu vingi sana katika masuala ya kina mama. Tutakutana kama nikijaliwa kutembea Tanzania au nikiwa huko huko Malawi mkitembelea nyinyi, maana Chief Kulunge nasikia anatembea sehemu nyingi sana. Kama atafika Malawi na momba afike ofisini kwangu, nina vitu vingi sana vya kina mama sana sana sana.
Haina.
Wanaonijua wananijua, wanaonijua sema tu sijafungua mitandao ya kijamii kwa sababu sijapenda sana kuwa na mitandao ya kijamii, lakini inshallah mmenihamasisha, nitafungua sasa, nitaanza kutupia vitu vyangu, mtapata kuweza kupata faida ndogo ndogo za hapa na pale za uhusiano na kina mama. Kuanzia sasa hivi mashallah nitakuwa na nyinyi, mkinitembelea basi mtapeana nilivyo navyo.
Basi inshallah sisi tutapendekeza hapo, tutaweka namba ya simu ya kampuni yako. Sidhani kama tutaweka namba yako, tutaweka namba ya kampuni yako au ya ofisini kwako, then watu watawakihitaji maswali kujibiwa nini na nini, msaada wowote watakutafutia huko.
Haina neno, haina neno.
Basi sisi tuseme tunashukuru kwa kutembelea ofisini kwetu, tunakuomba urejee tena, unakaribishwa.
Shukrani sana, shukrani.
Asante sana.